Taabu yani sogeza kwake, naijua si hasirani ya mapenzi yake, hunificha, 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 adui atanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake, adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Hunificha, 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 adui atanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake. Nishipo, nishipo duniani ni tufani daima, nilinda, alilinda rohoni nitakaa salama. Hunificha, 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 adui atanipata.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi umependezwa kwa rehema zake kumuondoa huyu ndugu yetu Fredy Kibuswa katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Amen. Ninaomba sasa wazazi pamoja na mtoto na wenzi na wale wa karibu msogee mahali hapa kwa ajili ya kumwaga mpendwa wenu kwa kuweka udongo. Wakati tunaendelea kuimba, karibu sana DJ, karibu wakati wanakuja hao weka udongo.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi Daima yu pekee, yu pekee, kwa usiku aleta salama. Yu pekee, yu pekee, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Watu wachache tu, ni wanafamilia tu.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee.
Wakimaliza familia nadhani itatosha. Tukisema wote tuje hapa inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo tunaomba tuwe na familia pamoja na baadhi ya watu. Baada hapo tutakuwa sisi wengine tusubiri. Ni wana familia tu pamoja na watu wachache. Baada hapo zoezi hili litakuwa limekwisha, na baada ya hapo mchungaji wa kiroho ataendelea na zoezi jingine, alafu tuingie kwenye wanamaliza kutoka familia na kuja viongozi wao watatu, kwa sababu hata mpaka hapa tumefika, maana yake wote tumezika. Sadam na Wanda. Baada ya hapo nadhani sasa wanatosha jamani, watu wetu tunaomba mtusaidie, watu wa protocol, watu wa itifaki, tunaomba mtusaidie. Wakimaliza hawa wao wa mwisho, alafu tupate baadhi ya viongozi wetu ambao watakuwa wanafuata. Nadhani baada ya hawa ni mwisho, tutasitisha kwa sababu tukisema wote tuje hapa tutakuwa asante. Hawa ndio itakuwa wa mwisho, hawa ndio itakuwa wa mwisho. Sisi watu wengine nafikiri mpaka hapa tumeshazika. Sasa niombe viongozi, naomba viongozi, naomba tuje Dr. Ishengoma, Dr. Mapana na dadangu kutoka COSOTA Doreen, tunaomba tusogee hapa kwa uchache wetu, bila kumsikiza Rais wa Filamu Tanzania pamoja na Rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Cynthia Njewele, tunaomba tupitie kwa kule. Wanakuja sasa ni viongozi wetu ambao watawakilisha viongozi. Tupitie pale Dr. Ishengoma achota mchanga hapo kidogo, Dr. Mapana, ndugu yangu Gervas Kasiga, asante. Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, ndugu waziri naye yuko hapa, ndugu yangu Ima naye mkuja, mtendaji mkuu kutoka COSOTA dangu Doreen yuko hapa, pamoja na rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Cynthia Henjewele. Baada ya hapo nadhani sasa nitamruhusu kiongozi wangu wa kiroho ataendelea na itifaki inayofuata. Wakimaliza viongozi wetu hao, nadhani sasa mchungaji wangu wa kiroho, kiongozi wangu, utaendelea na itifaki inayofuata. Nadhani tuendelee sasa.
Asante. Tunaomba tumalizie malizia basi wa mwisho ili tuendelee na utaratibu wa mwisho. Asante.
Wale wenye mashada simpo, naomba uniandalie ile karatasi. Wale wote wenye mashada ambao wameandika majina yao, mchungaji akimaliza hapo tutaendelea na zoezi linalofuata.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kututegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye misingi ulio bora.